Leo tena tunaingia katika thawabu talaqatil wajhi, mlango utaoelezea Muislamu anapata thawabu atakapokuwa na tabia za kuuachilia uso wake, yani kuwa na bashasha mbele ya Muislamu mwenzake. Talaqatil wajhi, kuwa na bashasha katika uso, wa fi'alin akhara, na vitendo vingine, minal khairi, katika mambo ya kheri. Huu mlango shekhe wetu rahmatullahi alaihi ametukusanyia hadithi zinazohusiana na thawabu anazozipata Muislamu ikiwa atakuwa na tabia ya talaqatul wajhi, kuwa na tabia ya bashasha katika uso wake, anakuwa na bashasha kwa ndugu zake Waislamu, na bashasha itaanza kwa familia yake, ahali wake, watoto wake, ndugu zake. Hawa wote Muislamu anatakiwa awe na uso nao wa bashasha. Lakini wa fi'alin akhar, pia utaelezea thawabu ya matendo mengine minal khairi, katika matendo ya kheri. Hadithi yetu ya kwanza katika mlango huu, na kwa ujumla ikiwa ni hadithi ya 1714 toka tulipoanza hadithi ya kwanza katika Almatjaru Rabih. Hii leo ni hadithi ya 1714. An Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, kullu ma'rufin, kila wema, kila wema, sadaqatun, mbele za Mwenyezi Mungu unaandikwa na kulipwa aliyefanya wema huo kuwa ametoa sadaka. Kullu ma'rufin sadaqa, kila wema ni sadaka. Wa inna minal ma'rufi, na hakika katika hayo mambo mema, antalqa akhaka, ni wewe kukutana na ndugu yako, biwajihin talqin, kwa uso wa bashasha. Wakati mwingine unapompokea ndugu yako kwa uso wa bashasha, hata kama huna kitu, anaridhika na kutosheka na namna ya yale mapokezi yako. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa na kitu na akaja ndugu yako ukamkirimu, lakini kwa kule kukosa bashasha, yeye anaweza akaondoka akasema, nimekwenda kwa kaka, nimekwenda kwa ndugu yangu, amenikirimu, lakini hakuwa na furaha na mimi. Kwa hivyo talaqatul wajhi minal ma'rufi, kuwa na tabia ya kuwa na bashasha ni katika mambo mema, na utakapokuwa na bashasha mbele za Allah unaandikiwa wewe umetoa sadaka kwa huyo ndugu yako uliokuwa na uso wenye bashasha mbele yake. Hadithi ikaendelea, anasema mtukufu wa darja, wa antufrigha min dalwika, na kumimina kutoka katika chombo chako. Dalwika, chombo chako, kama ni chupa, kama ni ndoo, chombo chako chochote kile, ukamimina chochote kilichokuwamo ndani yake, fi inai akhika, katika chombo cha ndugu yako, ni sadaka.
Kwa maana kama unakunya juisi, kaja ndugu yako ukammiminia. Kama kuna kitu chochote kile kilikuwa ndani, kaja ndugu yako ukamchotea. Vile vile kufanya hivyo ni katika sadaka, ndiyo ile wafialin akhara minal khairi, na kufanya matendo mengine katika mambo ya kheri. Kwa hivyo hiyo ni katika jumla ya sadaka. Hadithi hii ni hasanun sahihun. Hadithi inasema kullu ma'rufin sadaqa, kila wema ni sadaka. Wa inna minal ma'rufi, na hakika miongoni mwa mambo mema, antalqa akhaka, ni kukutana na ndugu yako, biwajihin talqin, kwa uso ulio na bashasha. Wa antufrigha min dalwika fi inai akhika, na kumimina kutoka katika chombo chako chochote kilichokuwamo, kummiminia ndugu yako katika chombo chake, hiyo pia ni sadaka. Lakini tunaposema kumimina, kummiminia ndugu yako kilicho katika chombo chako, kwa maana ya kile kilicho halali kumpa ndugu yako. Tayib. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, la tahqiranna minal ma'rufi shay'a. Aba Dharri, jambo lolote la wema, jambo lolote la kheri, usije ukalihakirisha na kuliona dogo, ukaliona hili siwezi mie kupoteza muda wangu kwa kufanya jambo hili. Maadamu hilo jambo ni la kheri, usilihakirishe ukaliona faida zake ndogo. Walau antalqa akhaka biwajhin talqin, japo kukutana na ndugu yako kwa uso ulio na bashasha, hili usilidharau, ni katika maarufu, ni katika mambo mema hayo. Jambo la ibada usilidharau, kwa sababu wewe hujui ni ibada gani kupitia ibada hiyo Mwenyezi Mungu ndiyo atakupa radhi zake. Maswahaba wamefanya ibada kubwa kubwa, lakini wale waliokuja kuonekana baada ya kufa kwao, je, unasemaje? Mwenyezi Mungu amekupokeaje? Na unafikiri ibada gani iliyokubeba ukaona ndiyo iliyokusababishia upate radhi za Mwenyezi Mungu? Basi baadhi ya maswahaba wamezieleza ibada ambazo kimtazamo ni ndogo ndogo sana, ndio walizosema ziliwapa radhi za Allah. Yasemekana Sayyidina Omar, pamoja na makubwa aliyoyafanya katika Uislamu, baada ya kufa kwake alikuja akaonekanwa katika ndoto na maswahaba wenzake. Wakamuuliza Omar, je, ni ibada gani iliyokubeba kwa Allah? Anasema, mimi katika zunguka zunguka yangu wakati nikiwa khalifa katika Madina, niliwakuta vijana walikuwa wanafuga ndege. Yule ndege nikataka wanipe mimi waniuzie, wakakubali wale vijana wakaniuzia. Mimi nikamruhusu yule ndege aende zake, kwa sababu yawezekana ni mke katika tundu lile alikosa huduma za mume, yawezekana ndege yule alikuwa mume, katika tundu lile alikosa huduma za mke. Kwa hivyo nilipomwachilia huru, Mwenyezi Mungu amefurahi sana na ibada yangu ile. Kwa hivyo ibada ile mimi ndiyo iliyonisogeza kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Hii hadithi ikiswihi, alhamdulillah.
Hii hadithi ikiwa dhaifu, lakini fi fadhaili al-a'mali yu'malu, na isitoshe inaungwa nguvu na hadithi hii ya Imam Muslim, Mtume anayotwambia la tahaqiranna minal ma'rufi shay'a, jambo lolote la ibada usije ukasema basi ibada yenyewe hii. La tahaqiranna minal ma'rufi shay'a, usije ukaihakirisha ibada, jambo lolote la ibada usije ukaona basi ibada yenyewe ni hii. Angalia, tulisoma katika darasa la jana, Bwana Mtume anamwambia mkewe Aisha, ittaqin nara walau bishiqqi tamratin, jikinge na adhabu ya moto japo kwa kutoa sadaka ubale wako kwa yatende. Angalia Aisha na sadaka ya ubale wako kwa yatende, lakini kwa kuwa ni ibada, wewe ifanye kwa ikhlasi zako zote. Hujui mbele za Allah ni ibada gani Mwenyezi Mungu atakayoipokea. Tukiendelea hadithi yetu ya tatu, nayo ni kutoka kwa Abu Dharri Al-Ghifari radhiyallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, tabassumuka, kutabasamu kwako, kuonyesha furaha kwako, kuonekana kuvutiwa kwako, fi wajihi akhika, mbele ya uso wa ndugu yako, sadaqatun, hiyo mbele za Mwenyezi Mungu inaandikwa wewe umemtasadakia ndugu yako huyo kwa kumuonyesha tabasamu na furaha ndugu yako huyo. Wa amruka bil ma'rufi, na kuamrisha kwako mambo mema ni sadaka. Wa nahayuka anil munkari, na kukataza kwako mabaya, sadaqatun, pia hiyo ni sadaka. Wa irshaduka rajula fi ardhi dhalala, na kumuongoza kwako mtu katika ardhi ambayo yeye mgeni hajui, amepotea, akakuuliza baada ya salamu alaikum, nakusudia kwenda kwa fulani, au nakusudia kwenda mtaa fulani, au nakusudia kwenda mji fulani, lakini hapa hata zinapopandiwa gari za mji huo mimi sipajui. Kwa hivyo wewe ukamuelekeza yule mtu, basi hiyo ni sadaka ambayo umemtasadakia huyo mtu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipokea sadaka yako kwa kumuongoza mtu huyo. Lakini katika jumla ya mambo mema ambayo yanatupatia thawabu mbele za Mwenyezi Mungu, imatatuka alhajara, kuondosha kwako jiwe au miba au kufukia shimo, washauka, kuondosha mwiba, wala adhma, kuondosha mfupa, jiti, ani tariqi, ukaliepusha na njia, laka sadaqatun, kwako wewe mbele za Allah hiyo imeshathibiti kuwa sadaka. Ila mtihani tulionao au tuuelewe, jambo lolote la ibada hata likiwa linaonekana lina wepesi katika kulitekeleza kwake, lakini hujitokeza sheitani na nafsi, hilo jambo likaonekana zito sana. Mtu anaweza akapita barabarani, jiwe likamgonga katika mguu, basi akanyanyua mguu wake tunakusonya, alafu akasema pana jiwe hapa njiani, alafu yeye yallah asiliondoshe jiwe lile. Lawezekana ikawepo pana shimo, Shimo linaleta matatizo, asilifukie. Yawezekana tawi limeinamia barabarani linawasumbua wenye kupita, lakini tawi hilo watu watalizunguka kama wanazunguka Alkaaba. Lakini kutokea mtu akaliondosha tawi lile ili kuwafanyia sahala Waislamu wapita njia, anaona tabu, ili hali kumbe hiyo ni ibada ambayo watu maskini wanashindwa kupata fadhila zake. Kwa hivyo Mtume anatuelekeza hivyo, wa amruka bil ma'rufi sadaqa wa nahayuka anil munkari sadaqa wa irshaduka arrajula fi ardi dhalala laka sadaqa wa imatatuka alhajara, kuondosha kwako jiwe, wa shauka na mwiba, wal adhma na mfupa, ani tariqi, ukauepusha na njia, laka sadaqatun, kwako wewe hiyo ni sadaka. Wa ifrahuka min dalwika, na kumimina kwako kutoka katika doo lako, min dalwi fi dalwi akhika, ukammiminia ndugu yako kilichomo ndani ya doo lako, laka sadaqatun, kama ni maji, kama ni kitu kingine chochote kimiminwa cha halali, ukampa na ndugu yako, ndiyo madhumuni. Elewa hiyo pia ni sadaka na Mwenyezi Mungu ameipokea. Ukiangalia maneno haya ya Bwana Mtume katika hizi hadithi tatu, kama maneno haya ya Bwana Mtume ingelikuwa ndiyo maisha tunayoishi, unaionaje dunia namna ingelikuwa katika amani, namna ingelikuwa katika upendo, namna ingelikuwa katika kuhurumiana na kusaidiana. Maisha hapa tulipofika ni kwa sababu ya kuacha mafunzo haya aliyokuja nayo kiongozi wetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inafika mahala jirani kwa jirani anashindwa jirani kufunga kamba ya kuanikia nguo katika ukuta wa nyumba ya mwenzake. Namna tulivyotoka katika mafunzo ya Bwana Mtume, ili hali Bwana Mtume anatuhusia isije ikatokea jirani kumzuilia jirani yake kugongea msumari katika ukuta wake ili afunge kamba ya kuanikia nguo zake. Lakini majirani tunaishi katika hali ambayo Uislamu hauitaki. Tayib, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun wa Ibn Hibban wa zada. Ibn Hibban katika riwaya yake akaleta ziada akasema, wa basaruka lirrajuli arradii albasari laka sadaqa. Anasema uangaliaji wako, kumwangalia mtu ambaye labda muono wake hauko sawasawa, pengine ana maradhi ya macho, pengine mpofu, pengine jicho lake moja halioni, pengine ana maradhi yale ya macho yake kuchubuka chubuka. Sasa na wewe kumuangalia, kutokumnyanyapaa, lugha fupi tuseme, ukamuangalia kwa furaha na bashasha bila ya kumdharau, hiyo pia kwako ni sadaka. Kama kuna dini, kama kuna mwongozo ambao umekuja kuwaongoza Waislamu wasiwe na sifa ya unyanyapaa, basi dini hiyo itakuwa ni Uislamu, au mwongozo huo utakuwa umetoka katika Uislamu. Uislamu unaelekeza kila mmoja apate haki anayostahiki, asinyanyapaliwe mtu kwa sababu ya ulemavu wake, asidhalilishwe mtu kwa sababu ya umaskini wake. Ndiyo maana Bwana Mtume katika kutufundisha hilo, mara nyingi Bwana Mtume alikuwa anakaa na mafukara, anakaa na maskini, anachanganyika nao, anakwenda kuwajulia hali wakiwa wanaumwa, anakwenda katika maziko yao wale wanyonge. Bwana Mtume ndiyo alikuwa anakuwa karibu nao, kutufahamisha Na kutusogeza kwamba Uislamu hautaki kumwangalia mtu na kumweka mtu kulingana vile unavyomuona wewe. Wewe unaweza ukamuona katika sura ya kuwa ni mtu hakir, lakini kumbe kukaa naye huyo kuna fadhila kubwa, kwa sababu yeye ni kipenzi cha Allah. Tayib, wa an Abi Jarri Al-Hujaimi, ndio Wa an Abi Jurai Al-Hujaimi radhiyallahu anhu qala, anasema ataitu Rasulallah, mimi mwenyewe nilikwenda kwa Bwana Mtume. Fakultu, nikasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inna qaumun, sisi ni watu. Anasema huyu bwana, sisi ni watu min ahli albadia, sisi ni watu wa mashamba mashamba huko vijijini vijijini huko mabawadi, sisi ni watu wa majangwani huko. Faallimna shay'an, na kuomba utufahamishe ibada, yamfauna Allahu bihi, tukitekeleza ibada hiyo Mwenyezi Mungu atatunufaisha kwa kutupatia thawabu na kadhalika. Faqala, Mtume akamwambia Abi Jari, akamwambia katika mahusiano yangu kwako au ibada ninayokuhusia, la tahaqiranna minal ma'rufi shay'a. Kwanza katika masala ya ibada, isitokee ibada yoyote wewe ukaihakirisha na kuiona ndogo, haina faida yoyote, hilo lisitokee kwako. La tahaqiranna minal ma'rufi shay'a, usije ukafanya hivyo. Walau an tufrigha min dalwika fi ina'il mustaqi, japo kwa kumimina kutoka katika doo lako au chombo chako ukamiminia katika chombo cha mtu ambaye anataka labda maji ya kunywa. Ina'il mustaqi, chombo cha mtu anayetaka maji ya kunywa, wewe ndio ushatia katika doo lako, basi mimina, mmiminie. Hili usilione jambo dogo, hii ni ibada kubwa, anazungumza Bwana Mtume. Tayib, walau an tukallima akhaka, kama huna uwezo huo wa kumimina maji katika chombo chake, japo kumzungumza ndugu yako, wa wajhuka ilaihi mumbasitun, hali ya kuwa uso wako kwa huyo ndugu yako ni uso wenye bashasha na furaha. Wa iyaka, tahadhari tena tahadhar, wa isbala al-izar, kuwa na tabia ya kuliburuta shuka au kuliburuta kanzu au kuliburuta suruali mpaka linazoa mavi ya kuku, ili usije ukalifanya. Iyaka wa isbala al-izar fa innahu, kwani kitendo cha kuburuta maguo minal makhilati, ni katika ile inaitwa khuyalaa. Hiyo ni tabia ya kujionyesha kama kwamba wewe una uwezo, guo la thamani mpaka linaburuta chini. Minal makhila, hiyo ni katika masala ya khuyalaa ambayo Uislamu hauyataki. Ameyazungumza Mwenyezi Mungu hayo katika wasia wa Luqman alipokuwa akimuhusia mwanawe kuhusiana vipi anatakiwa aishi mtoto wa Luqman katika dunia ya Allah, akianza ya bunayya la tushiriku billah inna shirka la dhulmun adhim. Akatoa wasia na maelekezo mengi katika aya zile pale katika suratu Luqman. Kwa hivyo minal makhila wala yuhibbuha Allah. Alafu tabia ya kuburuta maguo ni tabia ambayo Mungu haipendi.
Wa ini mruun shatamaka, katika wasia wangu mwingine, ikitokea mtu kukutukana au akakulaumu, bima yaalamu fika, kwa aibu ambayo yeye anaijua wewe unayo, akawa anakuzungumza kwa aibu ambayo wewe unayo, anakutangaza mbele za watu, anakuzungumza mbele za watu. Wa ini mruun shatamaka, ikiwa mtu kakutukana, bima, kwa jambo ambalo yaalamu fika, yeye analijua wewe unalo. Mtume anatoa maelekezo kwa huyu bwana, pia anatuelekeza na sisi, anasema fala tashtimhu, wewe usimtukane yeye, bima taalamu fihi, kwa zile aibu ambazo yeye anazo. Yeye anajua aibu yako fulani. Kibinadamu imetokea labda kukosana au haikutokea hata kukosana, pengine kuna watu tu wanakupa heshima, yeye hilo likawa linampa maumivu. Kwa nini aheshimiwe huyu? Munamuheshimu nyewe huyu mtu hana maana, huyu mtu yuko hivi, huyu mtu hafai, huyu mtu hafai, ili kukubomoa katika ile jamii ambayo wewe inakuheshimu. Basi Mtume anakwambia wewe usiwe mjinga kama huyo, usiwe mjinga kama huyo. Wewe nyamaza, hata kama na wewe unajua aibu na kasoro alizonazo. Fa inna ajrahu laka, yale matusi yake, kule kukufedhehi kwake ni makosa, wewe unapata dhambi, unapata thawabu, yeye anapata dhambi. Mwache aendelee kupata dhambi, wewe ujipatie thawabu. Mtume anamuhusia huyu bwana aliyokuja kutoka Ubeduini, fa inna ajrahu, thawabu zake huyo, laka, ni zako wewe, wa wabalahu, na dhambi zake, ala man qala, ni juu ya yule aliyoyasema hayo mabaya. Kule kukusema mabaya, dhambi anazipata yeye, kule kunyamaza unakonyamaza wewe unapata thawabu. Kwa hivyo ishi maisha haya ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anayaelekeza. Na lau watu wangelikuwa wanajua kwamba kukushambulia wewe, kukusema vibaya wewe, yeye anapata dhambi, wewe unapata thawabu, bila shaka kwa hasadi tulizo nazo tungelikuwa salama, Kwa sababu anajua akikushambulia anakupatishia thawabu, kwa hivyo asingelikusema, si ndio? Hii ndiyo iliyokusudiwa sasa, kwamba ikiwa mimi nitamsema yule vibaya, maana yake mimi ninapata dhambi, mwenzangu anapata thawabu. Ikiwa hivyo ndiyo ndivyo, basi bora nisimseme, nisalimike mimi na yeye abaki yuko salama. Tumefahamiana, eh? Tayeb, tunaelekezwa hivyo na kiongozi wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa sahahahu wa Nasai wa Ibn Hibban, wa hadha lafdhuhu, na hili ndiyo tamko lake. Wa fi riwayatin linnasai, riwaya ya Imamu Nasai, faqala, Mtume akamwambia, la tahaqiranna minal ma'rufi shay'a anta atiyahu, ukakataa kulifanya jambo la wema kwa sababu dogo, wewe ukakataa kulifanya. Ah, basi sababu wenyewe hata kwa jambo hilo mie bora basi. Walau antahiba sadaqatal habli, japo kutoa sadaka ya kamba, kutoa hiba kamba. Mtu ana tatizo, anataka kufunga kitu chake, basi wewe japo kutoa hiba kamba, nakupa hii kamba, fungia mzigo wako. Walau antahiba, japo wewe kutoa hiba silatal habli, yani ile kamba, Walau an tufrigha min dalwika fi inai lmustaqi, japo kwa kumimina kutoka katika chombo chako, kumimina maji katika chombo cha mtu anayetaka maji ya kunywa. Walau antalka akhaka, ijapo kukutana na ndugu yako, wa wajhuka bastun ilaihi, hali ya kuwa uso wako umekunjuka na bashasha juu ya ndugu yako huyo. Walau antuunisa alwahshana, japo kuwapa uchangamfu wale waliokuwa wako peke yao, binafsika, kwa nafsi yako, ukamwona mtu hayupo, kamefikwa na mawingu, labda amefiwa, labda kakimbiwa na mkewe, labda ana matatizo, wewe ukenda ukamchangamsha na kumpa uchangamfu, hiyo nayo ni sadaka. Ndiyo, walau antuunisa alwahshana, wale walio na upweke, binafsika, kwa kutumia nafsi yako. Walau antahiba ashusha, hata japo kutoa hiba zile kanda za viatu. Kanda za viatu ni kitu kidogo, eh? Kiatu chake mtu kimekatika. Kulikuwa kiatu kimoja pia kimekatika, cha mguu gani hicho? Au mguu wa kushoto, na kilicho kizima humo ndani cha mguu wa kushoto. Ngoja nikupe mkanda huu wa kiatu, sijui ndio ukanda unaitwa huu hapa, weka uvae, ujisukumizie uende mbele. Yote hiyo ni katika sadaka na hiyo ni katika amali njema, na kupitia hayo ndiyo maana Mtume akasema kullu ummati yadkhuluna aljannata, umma wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe kuingia peponi, kwa sababu sababu za kuingia peponi ziko nyingi mno.